Submission.
Lakini kujisalimisha
You are still there because of submission.
uko pale pale kwa sababu ya kujisalimisha.
You have decided to carry that cross.
Umeamua kubeba hiyo msalaba kama mbaya mbaya, unabeba hiyo msalaba.
Kama mbaya mbaya. Unaamua tu acha nibebe msalaba. If it was not Jesus, I would be out of this marriage.
Kama si Yesu ningekuwa nje ya hii ndoa.
And there are brothers here, when you look at that wife,
Na kuna ndugu hapa hivi, ukiangalia huyo mwanadada, macho yako sasa imefunguka,
now your eyes are open. You are thinking, how did I get this one?
unajiuliza nilipataje huyu mwanamke?
Kumbe kilikuwa tu sura mbaya hivi. But now you cannot leave.
Sasa huwezi wacha, beba msalaba.
Beba tu hiyo msalaba. Because when we were telling you, when we were counseling you, you said God has spoken.
Kwa sababu wakati ulikuwa unatufanyia mashauri, ulikuwa unasema Bwana amenena, nahisi Yesu.
Oh, I feel Jesus. So continue feeling Jesus.
Endelea kuhisi Yesu.
It is a cross you have to carry.
Ni msalaba lazima ubebe.
Ah, hallelujah.
Hey.
If you want Christian outreach to be a great ministry, to be a great church, members of Christian Outreach must be willing and ready to carry the cross called Christian Outreach.
Kama unataka Christian Outreach iwe huduma kubwa, iwe kanisa kubwa, washiriki wa lazima watayari beba msalaba ambayo inaitwa Christian Outreach.
But if you don't have the cross of Christian Outreach,
Lakini kama huna msalaba ya Christian Outreach, utakuwa kwa kanisa lakini uko na mpango wa kando.
you will be in church, but you have plan B. Ulizako mwenzako, kikiumana hapa Christian Outreach ni wapi unaenda?
Kikiumana una plan B ni gani?
Ah, muuliza kwambia, asiniangalie, uliza yeye. Kikiumana hapa kwa hii kanisa ni wapi unaenda?
Umepanga kwenda wapi?
Amekwambiaje?
Mpango wa kando ni gani?
Amekwambia vipi? Kama amekwambia kuna ministry nyingine ataenda, huyo si wa hii ministry. Si Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
You must have submission.
Lazima ujisalimishe.
Now look at what the Bible says in Philippians chapter 2 verse 5.
Angalia kile Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 5.
It says, let this mind that was in Christ Jesus
Wacha hii nia iliyokuwa katika Kristo Yesu
be also in you.
iwe ndani yako.
So Paul is saying, let the mind of Jesus,
Mungu anasema wacha mawazo, nia ya Kristo, wacha nia ya Kristo
let the attitude of Jesus be also in you.
iwe ndani yako pia.
That though he was God and equal with God,
Ingawa alikuwa Mungu na alikuwa anatoshana na Mungu,
but he never counted himself
hakujihesabu mwenyewe akitoshana na Mungu.
equal with God. What did Jesus do?
Yesu alifanya nini?
Verse 7 says, he stripped himself
Mstari wa 7 inasema alijitoa,
of the glory that was upon him.
akatoa ile utukufu uliokuwa juu yake, na akafanya nini?
And what did he do? He put on the heart of a servant.
Akavaa moyo wa mtumishi.
He was with God.
Alikuwa na Mungu, alikuwa anatoshana na Mungu,
He was equal with God. But because Jesus wanted to be great,
lakini kwa sababu Yesu alitaka kuwa mkuu,
because Jesus wanted a name, what did Jesus do?
kwa sababu Yesu alitaka jina, Yesu alifanya nini?
He had to submit to the Father.
Ilibidi ajisalimishe kwa Baba.
Ah, watu wapate hii kitu. He was with God.
Alikuwa na Mungu,
He was equal to God.
alikuwa wa kiwango sawa na Mungu, lakini kwa sababu alitaka ukuu,
But because he wanted greatness, he wanted to have a name.
alitaka kuwa na jina, Yesu alifanya nini?
What did Jesus do? He stripped himself of the glory,
Alijitoa ile utukufu aliyokuwa nao,
removed everything that makes God God in him,
akatoa kila kitu ambaye ilikuwa Mungu kwake,
and put on the heart of a servant.
na akavaa roho ya mtumishi,
He was willing to serve.
akakubali kutumika,
He was willing to submit.
alikubali kujisalimisha.
Hey, hallelujah. That's why Paul now is saying, if you want to be followers of Jesus, have the same mind.
Ndio maana Paulo anasema kama tutakuwa wafuasi wa Yesu, lazima tuwe na nia ile ile.
Let's Be like Jesus.
Lazima tuwe kama Yesu.
Hey.
Hey.
Hallelujah. And because Jesus had this mind,
Na kwa sababu hii nia ya Yesu alijisalimisha.
he submitted. The Bible says, now, because he submitted, now, because he was humble, now, because he was a servant, God has highly, verse 9, he has highly lifted him and given him a name that is above every name, that by the name of Jesus every knee shall bow, every tongue shall confess in heaven and on earth.
Biblia inasema sasa, kwa sababu alijisalimisha, sasa kwa sababu alinyenyekea, sasa kwa sababu alikuwa mtumishi, Mungu amemuinua, amemuinua juu, amemuinua juu, amempatia jina lililo juu ya majina yote. Kupitia kwa jina la Yesu kila goti litapiga, kila ulimi itakiri, mbinguni, duniani.
He has been given a name.
Amepewa jina.
But where did the name begin from?
Jina ilianzia wapi?
The name did not begin with him standing.
Yeye haikuanzia yeye akiwa amesimama, ilianza wakati alijisalimisha.
It began by him submitting. Hey, he was given a name that is above every name.
Alipewa jina ambaye ni jina juu ya majina, kupitia kwa hiyo jina.
But this name began by submission.
Hiyo jina ilianza kwa kujisalimisha.
How many of you want to be great?
Wangapi wangependa kuwa wakubwa?
How many want to have a name?
Wangapi wangependa jina?
Tell your neighbor submission.
Angalia jirani yako mwambie jisalimishe. Jisalimishe.
We want to manifest the glory, but there must be submission.
Tunataka kudhihirisha, lakini lazima kuwe na kujisalimisha.
And number two in that verse, the Bible says Jesus put on the heart of a servant.
Na nambari 2 kwa hiyo mstari, Biblia inasema kwamba Yesu akavaa roho ya mtumishi.
He decided to be a servant.
Alikubali kuwa mtumishi.
Hey, to be a servant.
Kuwa mtumishi.
Mama Frida, to be a servant.
Kuwa mtumishi Mai Frida.
Hey, people want great things.
Watu wanataka vitu kubwa,
But Bishop, they are not willing to be servants.
lakini askofu, watu hawataki kuwa watumishi.
They are not willing to submit.
Watu hawataki kujisalimisha. Hawataki kuwa watumishi.
They don't want to submit.
Hawataki kujisalimisha.
Why are even marriages breaking today?
Kwa nini ndoa zinavunjika leo?
People don't want to submit.
Watu hawataki kujisalimisha.
Paul says in Ephesians 5:21, submit one to another.
Paulo anasema katika Waefeso 5:21, jisalimisheni nyinyi kwa ninyi.
Hey, submit one to another as unto Christ.
Jisalimishe mmoja kwa mmoja kama kwa Kristo.
Hey, hey, hey.
Amen.
Wapendwa wengi tunataka kuanzia verse 25.
Tunapenda hapo verse 25.
Wife, submit yourself to your husband.
Wake jisalimisheni kwa waume.
Husbands, love your wife.
Ya, wanaume wapendeni wake zenu.
But it begins with what? Verse 21.
Lakini naanzia mstari wa 21.
It says, submit one to another as unto the Lord.
Nasema jisalimisheni mmoja kwa mmoja kama kwa Kristo.
This is what I've realized.
Hivyo nimegundua hata kwa ndoa yangu,
Even in my marriage, there are things if I would never have submitted,
kama singejisalimisha vitu zingine,
I will not be living this woman I'm living today.
singekuwa naishi na huyu mke ambaye niko naye sasa.
Kwa sababu hakuna kasoro nyingi. Unamwambia hii, yeye anasema hii. Ah, wazee mnaelewa? Mnapanga hii, yeye anapanga hii. Kila anaona sio kile unaona. Yeye anaona kutengeneza nywele, kutengeneza makucha, kuvaa vizuri. Wewe unaona kutengeneza sofa.
Vitu mbili tofauti.
Vitu mbili tofauti. Huyu anaangalia project, huyu anaangalia mwili. If you don't submit,
Usipojisalimisha
you will quarrel every day.
utakuwa mnagombana kila siku.
No wonder the Bible says submit one to another.
Ndio maana Biblia inasema jisalimisheni mmoja kwa mmoja.
Even in church, if members cannot submit to leaders,
Hata kanisa, kama washiriki hawawezi wakajisalimisha kwa viongozi wao, na viongozi wajisalimishe kwa washiriki, kanisa haiwezi kuwa,
and leaders submit to members, the church cannot grow. Because members wako na visirani mingi
kwa sababu washiriki wako na visirani,
na wachungaji wako na udhaifu mwingi.
wachungaji pia nao wako na udhaifu ya
Sijui kama naongea ukweli ama naongea. Members have a lot of challenges.
Washiriki wako na changamoto nyingi
And leaders have a lot of weaknesses.
na viongozi pia wana udhaifu nyingi.
So what do we do to be the church?
Tunafanya nini ndio tuwe kanisa?
We have to submit one to another.
Lazima tujisalimishe mmoja kwa mmoja
For us to grow the church, there must be submission.
ili kanisa ikue. Lazima
So Jesus submitted.
Yesu akajisalimisha.
Now look at this point if you are writing.
Angalia hii alama kama unaandika.
You can never get the blessings of our Father
Hauwezi ukapata baraka ya Baba wetu
unless you submit to him.
mpaka ujisalimishe.
I repeat again.
Narudia tena.
You can never get the blessings of a father
Hauwezi ukapata baraka za Baba mpaka ukubali kujisalimisha kwa Baba.
unless you're willing to submit to the Father. I repeat again.
Narudia tena.
You can never get the blessings of a father unless you submit to the Father.
Hauwezi ukapata baraka ya Baba mpaka ujisalimishe kwa Baba.
Let me challenge you, church.
Wacha niwatie changamoto kanisa.
Even if Bishop will stand on this pulpit
Hata kama askofu atasimama kwa madhabahu haya na atangaze, nimewabariki, nimewaachilia, 2025 utaingia kwa baraka, utatembea kwa utajiri.
and declare, I bless you, I release you, this year 2025, you will walk in blessings, you will walk in riches. However much amen you shout,
Hata ukishangilia na ameni ya kiwango gani,
if you have not submitted to his authority,
kama hujajisalimisha kwa mamlaka yake,
hakuna hiyo maneno inaenda free.
hiyo vitu inaingilia hapa inatokezea huku.
And that's why people stay in church.
Ndio maana watu wanasema kwa kanisa, wanakaa kwa kanisa, wamekaa muda mrefu kwa kanisa, hawajabarikiwa.
They stay in church. They are preaching church. They are not blessed. Then wanaanza kulalamika. Hii kanisa nimekaa tangu ianze, wengine wanakuja kama wanabarikiwa, mimi nimekaa.
Ulalamika.
Wengine wanapata wanaume, mimi wanaume wananiangalia tena wananiangalia kando. Angalia your submission. Makosa pengine sio ya bishop, ni wewe. There is an area you have not submitted.
Kuna kitu ambayo haujasalimisha.
You cannot equally get the blessings of God
Hauwezi pia hakupata baraka za
unless you submit to God.
mpaka ujisalimishe kwa Mungu.
Now we come to the verse where our brother quoted.
Tunaenda kwa ile mstari yenye ndugu yetu,
James 4:8. Submit, James 4:7. Submit yourselves unto God.
jisalimisheni kwa Mungu,
Resist the devil.
pingeni shetani atawakimbia.
And what will the devil do? So the devil will leave after doing what?
Shetani ataondoka wakati tumejisalimisha.
Submitting yourself to God. He says, submit yourself to God.
Tukijisalimisha kwa Mungu, tunampinga shetani na yeye atatoroka.
Resist the devil, and he will flee. So the devil will flee on the basis of your submission unto God.
Shetani atatoroka kwa msingi wa kujisalimisha, kwa msingi ya kujisalimisha kwako kwa Mungu.
Why are we binding the devil and he's still there every day?
Kwa nini tunamfunga shetani na ako na sisi sako kwa bako?
Why is the devil not listening to us?
Kwa nini shetani atosheleki na sisi?
Kapepo kamoja tunang'ang'ana nako, toka sitoki, enda siendi, navunja sivunjiki,
Nang'oa sing'oleke,
nang'oa akang'oki. Munachoma moto kana pasua kicheko.
nachoma kanapoesha.
Kumbe siri iko hapa.
Hapa
Submit yourselves to God.
jisalimishe kwa Mungu,
Resist the devil, and he will flee.
pinge shetani na yeye atatoroka.
So if we have challenges in our lives, if we have challenges in our marriages, then the problem is not God.
Kama tuna changamoto kwa maisha, kama tuna changamoto kwa shida si Mungu, shida ni ile kujisalimisha kwetu.
The problem is our submission. Si Mungu atusaidie hapo? Time yetu imeisha. Just one verse then we finish.
Mstari mmoja tu alafu tumalizie.
Now, how many of us have ever prayed?
Wangapi wetu tumewahi omba,
Oh, Father, give me double portion of the anointing.
Mungu nipatie upako maradufu?
Let me see, like me.
Wacha nione, hata mimi nimewahi omba hivyo wapendwa.
Baba, wachilia upako maradufu. Father, release double portion.
Wachilia maradufu
Like you released on Elisha.
kama vile uliwachilia kwa Elisha.
Oh God. Alafu Because it is easy to quote the scripture.
Ni kwa sababu ni rahisi kunukuu maandiko, na wakati nilisoma Biblia
Until when I read the Bible, and discovered the reason why
nikafumbua sababu ya
Elisha received a double portion of that.
Elisha alipokeaje ile maradufu ya upako.
Number one, in 1 Kings 19,
Ukisoma pale katika Wafalme wa Kwanza mstari wa 20, Biblia inasema
1 Kings 19, verse 21, the Bible says, Elisha left his everything
Elisha aliwacha kila kitu yake
and he followed Elijah to serve him.
na akamfuata Elijah kumtumikia awe mtumishi wake.
Yes. Wow.
Amen.
Wow.
Amen. Uh-huh.
First step, he followed Elijah to serve him.
Ile hatua ya kwanza alimfuata Elijah kumtumikia.
He did not follow Elijah to get the double portion of the Spirit that was upon him.
Hakumfuata Elijah ili apate ile upako.
We are not following God to be blessed.
Hatumfuati Mungu ndio tubarikiwe.
We are not following God to have shambas and houses and children and jobs and to get married and to be married.
Hatumfuati Mungu ndio tupate ndoa, tupate mashamba, tupate magari ndio tuoane.
We are not following Jesus to get money.
Hatumfuati Yesu ndio tupate pesa.
We are following Jesus to serve him.
Tunamfuata Yesu tumtumikie.
And as we serve him, Jesus says in Matthew 6:33, seek after the kingdom of God
Na wakati tunamtumikia Yesu amesema Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme na haki yake,
and its righteousness, and all these other things shall be added unto you.
na hayo mengine yote taongezewa.
As we seek him, as we serve him, he will give us the things we desire.
Tukimtafuta, tukimtumikia, atatupatia vitu ambazo tunatamani.
But the problem we have today, we are seeking the things while not submitting to him.
Lakini shida ya leo, tunatafuta vitu na hatujisalimishi kwake.
Mm.
Wow.
Oh.
Wow. Wow.
Can I help you, my brother and sister?
Niwasaidie ndugu na dada zangu,
Prosperity is not how much you have,
kufanikiwa si yenye inakutosha wewe kuwa naye,
but prosperity is how much you know him.
lakini kufanikiwa ni kiwango kile unamjua.
Yes.
How much do you know him?
Unamjua kwa kiwango kipi?
And when you know him, he will release whatever you want.
Na ukimjua atawachilia kile unatamani.
Amen.
Amen.
Mm.
Amen.
Amen.
Wow.
Amen. Eh.
He followed Elijah, Bishop, to serve him.
Alimfuata Elijah kumtumikia.
Other Bible says to wash his hands.
Biblia tafsiri nyingine inasema alimfuata ili akuwe anamuosha mkono,
Others to minister to him.
ingine ili amhudumie.
You want the blessings from your father.
Unataka baraka kutoka kwa baba yako, umemhudumia kiwango kipi?
How much have you ministered to him?
Yes. Wow.
How many want to be great?
Wangapi wangependa kuwa wakuu?
Let me see.
Wacha nione.
How many have ministered to your father?
Umemhudumia baba yako kwa kiwango kipi?
Amen.
Oh, I want blessing. This year, 2025, you are going higher.
Nataka baraka kiwango, naenda juu.
Yes, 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 yes.
Yes, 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 yes.
How much have you ministered to him?
Umemhudumia kiwango gani?
Amen.
Wow. Wow.
He followed him to minister to him.
Amen.
Alimfuata ili amhudumie.
Yes. Wow.
Amen.
Hey,
Bane
submission.
kujisalimisha.
Lastly, oh, our time is up.
Ya mwisho, wakati wetu umeenda,
Our time is up.
time yetu imeisha.
Lastly, before the mantle was released,
Ya mwisho, kabla ya ile vazi kuachiliwa,
even though he followed and ministered to him,
hata kama alikuwa anamfuata na anamtumikia,
God still did not release the mantle
Mungu bado hakuachilia ile vazi
until Elisha followed Elijah everywhere he went.
mpaka Elisha alimfuata Elijah kila mahali alienda.
He says, I'm going to Jericho.
Alisema naenda Yeriko, bakia hapa, Mungu amenituma.
Remain here. God has sent me. He says, I will go with you to Jericho.
Akasema nitaenda na wewe.
He says, now I'm going to Gilgal.
Naenda Gilgali, ngojea hapa.
Please remain here. He says, I will go with you to Gilgal.
Anasema nitaenda na wewe Gilgali.
He says, I'm going to Bethel.
Akasema naenda Bethel, bakia hapa, nitaenda na wewe.
Remain here. I will go with you. He says, I'm going beyond the Jordan.
Naenda kule Yordani, bakia hapa.
Please remain here. He says, I will go with you.
Akasema
Persistence.
Kustahimili.
That's why Jesus says, you must carry your cross and follow me daily.
Ndio Yesu anasema ya kwamba kama utanifuata lazima ubebe msalaba wako na unifuate kila siku.
You can never be great unless you are persistent.
Hauwezi ukakuwa mkuu, lazima uwe na ile kustahimili.
You can never see the blessings unless you are persistent.
Hauwezi pokea baraka mpaka uwe na kustahimili.
Amen.
He persisted
Alistahimili
until they crossed the Jordan.
mpaka wakavuka ng'ambo ya Yordani.
And now Elijah asked him, please, what shall I do?
Na Elija akamwambia, tafadhali nikufanyie nini?
Hebu angalia hiyo process. Ndiye aenda amuulize sasa nikufanyie nini? Wameenda kiasi gani, Pastor Moja?
Hallelujah.
Sisi tunaamka tu umeokoka, I want.
I receive.
Yeah. Hokoto.
Kata
Usipobarikiwa unawacha kanisa.
process.
Umeenda kiasi gani? Ni kama kuombea mama amekuwa anatarajia mtoto, anasema receive, take it. I see the baby coming. Baby atakujiaje kwa kanisa kwa madhabahu? But that's what we do in the spirit.
Hivyo ndio huwa tunafanya.
There is a process.
Kuna barabara
Submission is a process.
ile kujisalimisha ni kuna barabara yenye unapita.
And they followed him. Now Elijah says, what should I do for you?
Walimfuata Elija, anamwambia nikufanyie nini?
And then Elijah says, please, I want a double portion of the Spirit.
Elisha anamwambia nataka upako maradufu kutoka kwako.
Elijah told him, you have asked a very hard thing.
Elija akamwambia umeuliza kitu ngumu,
But there is still one thing you need to do.
lakini kuna kitu moja ukikosea hiyo hautapata hiyo baraka.
If you miss this one, you will not get the blessing. Elisha knew Elijah
Elisha alimjua Elija kama nabii, kama mhudumu.
as a prophet, as a minister. He had never recognized Elijah as a father.
Hakuwa amewahi kumjua Elija kama baba.
And it's only a father who releases blessings.
Na ni baba peke yake ndio huwa anawachilia baraka.
So God never wanted to give him a double portion without him recognizing a father in his life.
Mungu hangempatia Elisha ile maradufu kama hajagundua ya kwamba Elija ni baba.
So he told him, if you see me going,
Akamwambia ukiniona nimeenda utaipata.
you will get it. So he just watching.
Alikuwa anaangalia tu, alikuwa makini kwa roho, makini kwa roho.
He just sensing him in the spirit. Sensing him in the spirit. And the Bible says, of a sudden, whirlwind came, took him out.
Na Biblia inasema mara moja ghafla kisulisuli kikatokea kikamchukua.
What did Elisha say?
Elisha alisemaje?
He says, my father, my father.
Elisha akasema baba yangu, baba yangu.
Hey, read your Bible well. He says, my father, my father.
Soma Biblia yako, soma vizuri. Alisema baba yangu, baba yangu.
The chariots of Israel.
Magari ya Israeli,
I knew you as a prophet.
nilikujua kama nabii.
And a prophet can never get a blessing.
Yule nabii hawezi kukupea baraka.
Ah, sikieni nyinyi mnaoenda kwa masali. A prophet can never give you a blessing.
Nabii hawezi kukupea baraka.
It is only a father who will give you a blessing.
Ni baba peke yake anaweza kukupea baraka.
He said, my father, my father, the chariot of Israel.
Alisema baba yangu, baba yangu. Zile.
And when he said that, the mantle fell down.
Na wakati alisema hivyo, ile vazi ikaanguka.
Wewe unataka mantle.
Wewe unataka hiyo vazi ya askofu, eh?
Umetembea muda gani?
Yes. Wow.
Umerecognize huyo baba?
Umemtambua kama baba.
Baba nataka pesa. Oh Mungu, wapendwa tuombe, alafu prayer coordinator sikia wanatuchochea, omba sana, omba sana.
Omba, omba, omba.
Hiyo maombi inaendaga free. Submission.
Kujisalimisha.
How many of us still want to be great?
Wangapi wetu wangependa kuwa wakuu?
2025 want to be great?
Mwaka wa 2025, ambia jirani yako jisalimishe.
Tell your neighbor submission. Tell your neighbor submission.
Angalia jirani yako mwambie jisalimishe.
Let's stand up on our feet one time.
Tusimame kwa miguu yetu.
Submission.
Tujisalimishe.
The journey, the path of greatness.
Ile barabara na njia ya ukuu.
I want you to tell God, don't pray for anything, just tell God, God,
Usiombe, ambia tu Mungu, Mungu.
give.